National House, Muleba, Kagera, Tanzania. Hello, my name is Joachim Mwankenda. I come from Kijijini Muleba, Kagera, Tanzania. Hello, my name is Baraka Lamek Chacha. I come from Dagala, Muleba, Kagera, Tanzania. We are here to talk about music objects. Number 1, violin. Number 2, guitar. Number 3, piano. Number 5, drum. Thank you. We are here for the song.
Welcome, welcome, how do you do? I'm so glad to see you. Sit down, sit down, all in a ring. Hold each other's hands too. Happy, happy, that's how we feel when we are together. Happy, happy, when we are together. Welcome, welcome, how do you do? I'm so glad to see you. Sit down, sit down, all in a ring. Hold each other's hands too. Happy, happy, that's how we feel when we are together. Happy, happy, when we are together. Happy, happy, when we are together. Happy, happy, when we are together.
We are here to talk about food. There are 4 groups of food. Number 1, fat and oil. Example, coconut. Thank you. Number two, energy giving food. Example, yogurt. Thank you. Number 3, bodybuilding foods. Example, fish. Thank you. Number 4, vitamin. Example, carambola, pitaya, cucumber, chili. Thank you.
Hakuna.
Thank you.
Aha. Asante sana. Wakiwa wanamaliza sasa, niwaombe waandaliwe middle class kwa ajili ya wenyewe kuja kutoa program kwa fupi. Naomba muandae middle class kwa ajili ya kwenda kutoa program fupi kwa sababu ya muda, alafu tuendelee na program zingine. Asante.
Hao ndio top class sasa wamemaliza program zao. Hapa ukimleta mtoto wa darasa la 6 anachanganyikiwa. Wewe? Aha.
Basi baada ya middle class watakuja baby class kuendeleza kile ambacho tumepanga kuonyesha siku hii ya leo kwa ufupi zaidi na
Okay, ndugu wazazi, tunawakaribisha sana katika sherehe hii. Hili ni darasa la awali ya kati, darasa la middle class. Hawa wanataka kutuonyesha viungo vya mwili. Sasa tutaanza na mmoja wapo.
Good afternoon, parents. My name is Miles John. I talk about parts of the body. Head, shoulder, knees, toes, eyes, nose, mouth, cheek, chin, neck, chest, leg. Thank you. Good afternoon, parents. We are fine, thank you, parents. My name is Tato. Sense organ. I for see. I for see. Nose for smell. Ears for hearing. Tongue for stating. Fingers for touch. Thank you.
Ndugu wazazi, hawa ni baadhi ya vijana wetu waliokuwa wanatuonyesha viungo vya mwili. Sasa wapo wanaokuja kutuonyesha baadhi ya matunda wanayotumia hapa shuleni. Karibuni kwa kuwasikiliza.
I talk about I have an apple. My name is Sabana Majula. I have avocado.
Tumpigieni makofi jamani.
My name is Rebecca Boniface Mwita. I have the mango. My name is Justina Masatu. I have banana.
Tumpigieni makofi jamani.
Hao ni baadhi ya wanafunzi waliokuwa wanatuonyesha matunda wanayotumia hapa shuleni pia kule nyumbani. Tuje kuwasikiliza watakaotuonyesha vifaa wanavyovitumia kuosha mwili wao wakiwa kule nyumbani.
My name is Rose Godfrey. I'm here to talk about materials clean our bodies. Soap. My name is Juliet James. I am talk about materials to clean our body. Toy. My name is Asha Zandi. Okay.
My name is Adiliel Chama. Water. My name is Isra Yakubu. Sendo.
Ndugu wazazi na walezi, hawa ndo watoto wetu wa darasa la awali ya kati, yani middle class. Tunashukuru kwa kutusikiliza.
Asante sana. Hao ni middle class. Niombe sasa aliyeandaa baby.
Wageni wote karibuni. Mbele yenu hapa ni baby class, darasa la chini kabisa. Tuko mbele yenu kuonesha baadhi ya vitu tunavyovijua. Okay. Welcome Dory and Arvin.
How are you? I love you.
Tumpigieni makofi jamani.
Wako mbele yenu kuonesha au kuambia jinsi ya kumlinda mtoto. Kuna siku itatokea wewe mzazi haupo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunawafundisha ili hata kama wewe haupo basi ajue namna ya kujilinda. Hapo ataenda kuongea vitu ambavyo au sehemu za miili yao ambazo hazitakiwi kuguswa na mtu yoyote. Eunice, welcome Eunice.
Don't touch my mouse. Don't touch my buttons. Don't touch my buttons. Don't touch my chest. Don't touch my stomach. Don't touch my private part.
Basi hizo ni sehemu za mwili ambazo hazitakiwi kuguswa na yoyote. Amekwambia usinishike mdomo wangu, usinishike makalio yangu, usishike sehemu zangu za siri, usishike tumbo langu wala kifua changu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi hata wakija kuguswa na mtu yeyote kama mzazi haupo, watakuwa tayari kujilinda. Kitu kingine watatuambia kitu gani inabidi wafanye wanapokutana na mtu wasiyemjua. Okay. Okay, what to do when you meet a stranger? God bless. Who is the stranger?
Mtu usiyemjua.
Lian, who is the stranger?
Mtu mjua.
Mtu usiyemjua. Haya basi tufanye nini tukikutana na mtu tusiyemjua?
Don't follow him. Don't take sweet. Don't take money.
Mazima.
Basi hivyo ni vitu ambavyo watamwambia mtu yule ambaye hawamjui. Kuna mazingira mtoto anaweza kukutana na mtu ambaye hamjui, anakwambia mtoto njoo uchukue soda, njoo uchukue switi. Kwa namna hiyo anaweza akamuiba au akamteka. Lakini hao wameshajua, tumewaambia ukikutana na mtu usiyemjua kwanza utakiwi kumfuata, amekwambia don't follow him or her. Alafu tumewafundisha usichukue chochote kwa mtu usiyemjua, iwe pipi, iwe chips, iwe chochote usichukue, amekwambia don't take sweet. Lakini pia wamekwambia don't take money, kwamba hutakiwi kuchukua hela ya mtu ambayo humjui. Basi hapa kuna program za darasani ambazo watatuona.
Kuna ashindwe.
Haya, toka mbele unatuonesha hiyo ni shape gani?
Art. Triangle. Rectangle. Star. Circle. Oval.
Asanteni. Hayo ni maumbo mbalimbali ambayo tunawaandaa watoto wetu wajue baadaye wawe wataalamu wa hesabu. Najua kila kitu hapa kina namna yake ya kufanyia hesabu.
Kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka. Historia ya ajabu,
Aha. Hao ni baby, kumbuka.
tutapaa kama tai
Hao ni baby kabisa. Mambo yakienda vibaya mkojo unapita, lakini ngeli anapiga.
mbinguni, milango ya mbinguni
Wewe, haya maisha yapo kasi sana.
itafunguka.
Ndio maana baba mchungaji kasema watoto wakazanie kwenye elimu, watakuja kushukuru baadaye. Mambo ya kununua nyumba, kujenga, kununua viwanja bila elimu ni kazi bure.
Wanyama na sauti zao. Kila mtu hapa ana mnyama wake, lakini pia ataiga sauti ya huyo mnyama ili siku akimsikia anakwambia yule ni nyoka au huyu ni kuku. Okay, welcome.
Snake.
Sauti.
C.
Ni. Ni. Hiyo ni sauti.
H.
Sikiliza tena sauti ya kuku.
Dog.
Hiyo ni sauti ya nani?
Lion.
Sikiliza tena sauti ya.
Cat. Meow, meow, meow. Mosquito. Woo. Duck. Quack, quack, quack.
Sikiliza tena sauti ya.
Haya, tunawashukuru ndugu wazazi na wageni kwa kutusikiliza. Sisi ndio baby class. Tunazidi kuomba msichoke kutusomesha. Haya, kwa pamoja tuambie wazazi thank you. Thank you.
Jamani, hao ndio baby class, wametupa madini. Leo tumejua nyoka anaitwaje, simba anaitwaje, hadi nyuki. Asante sana mwalimu, endelea kuwapatia madini. Basi kutokana na muda, niombe sasa kukaribisha wanafunzi wote wa shule hii tuweze kuimba wimbo wa shule.
Asante sana, asante sana. Tunasema tunawashukuru sana hao wakiwa ni wanafunzi wa hapa, wakiwa wamemaliza programu zao kwa wakati. Praise team, tunazo dakika zetu 5 ili tuimbe.
Utukufu ni kwa Bwana, twakushukuru kwa ulinzi wako, umewalinda vijana hawa. Asante Bwana, tushukuru. Heshima utukufu ni kwa Bwana, twakushukuru kwa ulinzi wako, umewalinda vijana hawa. Asante Bwana, tushukuru. Twawahusieni, sikieni haya, tembeeni na Bwana siku zote, msimwache maishani mwenu, mtafuteni nanyi mtamwona. Twawahusieni, sikieni haya, tembeeni na Bwana siku zote, msimwache maishani mwenu, mtafuteni nanyi mtamwona. Elimu mshikeni msimwache, kwani ndiye uzima maisha yenu. Neno la Bwana limenena wazi, mshike sana msimwache. Elimu mshikeni msimwache, kwani ndiye uzima maisha yenu. Neno la Bwana limenena wazi, mshike sana msimwache. Twawahusieni, sikieni haya, tembeeni na Bwana siku zote, msimwache maishani mwenu, mtafuteni nanyi mtamwona. Twawahusieni, sikieni haya, tembeeni na Bwana siku zote, msimwache maishani mwenu, mtafuteni nanyi mtamwona. Twawahusieni, sikieni haya, tembeeni na Bwana siku zote, msimwache maishani mwenu, mtafuteni nanyi mtamwona.
Niweze kuwasimamisha maafisa wa ustawi wa jamii katika wilaya ya Muleba kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanahusiana na ustawi wa watoto wetu kwa ujumla. Ndugu Barnaba, karibu sana.
Kando kando ni milima, Waisraeli wakiwa safarini, mbele yetu ni bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mchana. Sherehe safi. Watoto je? Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Barnabas Richard, ni afisa ustawi wa jamii, natokea ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Muleba. Na vitu vichache tu vya kuzungumza nanyi wazazi wa watoto. Labda mnaweza kujiuliza kwa nini maafisa ustawi wa jamii wamejumuika nasi hapa. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019, imekasimisha madaraka au mamlaka mwangalizi wa watoto katika ngazi ya halmashauri ni mkurugenzi. Lakini mkurugenzi ana shughuli nyingi. Kwa hiyo mkurugenzi amekasimisha mamlaka hayo kwa maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kwa moja kwa moja kwa masuala yote yanayohusu watoto, Afisa ustawi wa jamii anahusika nayo moja kwa moja, na ndio maana tuko hapa kujumuika pamoja na watoto wenu wanaosherehekea safari yao ya kuhitimu elimu yao. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, vituo hivi vya kulea watoto wadogo mchana viko chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii, na sisi vituo vyetu hivi vya kulelea watoto wadogo mchana tunashughulika navyo vinahusu watoto wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Na hivi vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vilianzishwa kwa minajili ya kupunguza ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto, ukatili dhidi ya watoto. Inatokea baba na mama ni watumishi au ni wafanyabiashara, wanapokwenda kazini au wanapokwenda kwenye shughuli zao za uzalishaji mali, wanakosa mtu wa kumwachia au wanakosa mtu wa kumwachia au kuwalea watoto. Kwa hiyo hivi vituo vilianzishwa rasmi kwa ajili sasa ya kuja kulelea watoto wetu hapa. Inapotokea wewe na mume wako wote ni watumishi au ni wafanyabiashara, mnakosa mtu wa kumwachia watoto pale, watoto wanakosa mtu wa yaani watoto wanakosa mtu wa kuangalia. Kwa hiyo basi, wewe asubuhi unamleta mtoto wako hapa, na wafika saa 10 unakuja kumchukua, au kama kuna usafiri wa kituo basi kituo kinakuja kumchukua mtoto asubuhi. Lakini vile vile kinapofika saa 10 au saa 11, walezi walioko kituoni wanamrudisha mtoto kituoni, wanamrudisha mtoto nyumbani. Kwa hiyo vituo vilianzishwa ikiwa ni njia mojawapo ya kupambana au ya kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kama tunavyofahamu, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vimeshamiri sana katika mazingira yetu. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili hususan wanapokuwa majumbani. Wanafanyiwa ukatili na watu wao wa karibu, mathalan wakubwa zao, kaka zao, dada zao, wajomba zao, baba wadogo. Kwa hiyo basi, leo hii watoto wamehitimu au ndo wanaanza safari yao au wanaanza gurudumu lao la kupata elimu. Muda mwingi watoto walikuwa hapa kituoni. Kwa hiyo wanapohitimu leo, tunatarajia kuanzia huko Jumatatu, kuanzia kesho na kuendelea watakuwa majumbani kwenu. Kwa hiyo tunaomba mueneo karibu sana. Mueneo karibu, muangalie mienendo yao ili mwisho wa siku tupunguze vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Watoto wengi wanalawitiwa, watoto wengi wanafanyiwa ukatili wa kingono, wanabakwa. Na sisi kama kitengo cha ustawi wa jamii hatufurahii matukio haya au vitendo hivi viendelee kufanyika au viendelee kutokea katika jamii zetu. Kwa hiyo tunaomba au tunawaasa wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Tusipende kumwamini mtu yoyote. Tusipende kumwamini mtu yoyote. Na wakati mwingine watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili hata na baba zao wazazi. Unajikuta baba mzazi anambaka mtoto wake. Tumashauri mengi sana yako pale mahakamani, katika mahakama ya watoto. Watoto wengi wanafanyiwa ukatili wa kingono. Kwa hiyo basi niwatake au niwaombe wazazi tuwe karibu na watoto wetu. Mtoto unapomuona mienendo yake ya kitabia imebadilika, jaribu kuwa naye karibu, zungumza naye. Lakini vile vile tuwe mabalozi. Unapoona mtoto yoyote anafanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia, toa taarifa mapema kwenye mamlaka husika. Unaweza ukatoa taarifa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa unaoishi au ofisi ya mtendaji wa kata. Kuna dawati la jinsia pale. Lakini vile vile kama ukishindwa, unaweza kufika katika ofisi zetu za ustawi wa jamii. Ziko katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Muleba. Tuko katika kampeni ya siku 16 za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo basi tuungane kwa pamoja katika kupambana na kutokomeza ukatili wa kijinsia katika halmashauri ya wilaya ya Muleba. Halmashauri ya wilaya ya Muleba kiwilaya au kimkoa inaongoza kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Watoto wengi wanafanyiwa ukatili wa kimwili, wanafanyiwa ukatili wa kisaikolojia, wanafanyiwa ukatili wa kingono, lakini mwisho wa siku wanatelekezwa. Kwa hiyo basi tuungane, tuunganishe juhudi zetu za pamoja katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kitendo kimojawapo cha ukatili dhidi ya watoto ni mzazi kushindwa kumpatia mtoto mahitaji ya msingi, hususan chakula, mavazi na makazi. Kuna wazazi wengi wanatelekeza watoto wao, na mwisho wa siku watoto wetu wanashindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo sisi kama wazazi basi tuhakikishe watoto tunatoa mahitaji ya msingi wa watoto wetu ili kuwezesha watoto kutimiza ndoto zao, hususani ndoto yao ya elimu. Kwa hiyo machache, naomba kuwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Basi akiwa mheshimiwa amemaliza kutoa neno lake hilo la muhimu sana, akidai watoto kufanyiwa ukatili wa namna hiyo, na wamama tujikaze na tuwe kipaumbele cha kukaa karibu na watoto wetu ili watoto wetu waweze kukaa sehemu iliyo salama zaidi. Basi niombe aliyeandaliwa kwa ajili ya risala basi akaweze kujipanga na kuingia hapa ili kusoma risala. Baada ya risala nitawaelekeza nini kinafata. Basi nipende kuwakaribia karibu sana na kuwakaribisha ndani ya sherehe hii, ndani ya shughuli hii, tukiwa watoto hawa wanaomaliza kwa siku ya leo elimu yao ya awali, wakienda kusoma risala yao kwa mgeni wetu rasmi na kwa wazazi kiujumla. Niombe sasa, huu ni muda wa risala, tukasikilize risala vyema ili tukaweze kujua kinachoendelea katika shule hii. Asante, karibu sana.
Risala kwa mgeni rasmi, mahafali ya kuwaaga watoto wa awali ya juu Top Class VEDA Lingvo Daycare Center Muleba, Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tuna mshukuru Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo tukiwa hai, wenye afya njema na wenye nguvu za kitosha kulijenga taifa letu la Tanzania. Pili, tunawashukuru sana wazazi tunawashukuru sana wazazi na walezi Wetu wape kwa kutupatia malezi bora na mahitaji yetu ya kimwili, kiroho, kiakili na kijamii ili tuwe watoto wema watakao lijenga taifa imara la Tanzania. Pia tunawashukuru sana walimu na walezi wetu kwa kushirikiana na wazazi katika kutuelimisha. Tumekuja tukiwa hatujui masomo, kuandika wala kuhesabu, lakini wamehakikisha tunaweza kujua stadi hizi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunakushukuru sana kwa kukubali kuitikia wito wa kuja kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu leo tunapohitimu. Mungu akubariki sana ndugu mgeni rasmi. Tunaanza masomo na malezi yetu hapa VERDA LINGVO Daycare Center mwaka 2023 na wengine 2024. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tumepata Bora ya kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Pili, tumepata elimu ya awali ya kujua masomo, kuandika na kuhesabu kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Tatu, tumekuzwa VOAG vyetu. Tuna kutakia ombi, tuna omba utusaidie katika shughuli ya ukamilishaji wa darasa letu jipya lilio katika hatua za mwisho. Tunakutakia majukumu mema katika ujenzi wa taifa la sala hii imeandaliwa na wanafunzi wa awali ya juu kwa kushirikiana na walezi wetu. Imesomwa kwako Nem Nila Muaji Bachwa.
My name is Samuel Dionis Patrick.
Safi kabisa. Hao ndio top class, wamefanya jambo la maana sana. Kuna mtu hapa, mtu mzima anaweza kukusimamisha hapo na ukashindwa kusoma hiyo risala. Kusimama mbele ukasoma risala au ukaongea kitu sio jambo la mchezo. Wanaenda kukabidhi sasa risala kwa mgeni rasmi, mgeni mwenye heshima aliyetufikia kwa siku ya leo. Asante sana, naona zawadi zinatolewa hapo kwa watoto waliofanya vizuri. Naomba kwaya ya kanisa tujiandae kwa wimbo mmoja huku wakiniandalia keki. Tuingie ngo ya keki. Naomba kwaya ya kanisa.
Asante sana.
Basi tunaendelea kuwashukuru ndugu wageni kwa ujumla